Katika viwanja vya Kwata vya Venance Mabeyo katika shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko iliyopo katika eneo hili la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Ni vijana au askari wapya hawa zaidi ya 3,200 hivi wakihitimu mafunzo yao ya mwisho, na ni kundi la sita mwaka 2021, kundi maalum la kuruti na kundi la 40 mkwaju 21 wakipita kwa mwendo wa kasi na ule wa pole mbele ya mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo akitoa nasaha zake kwa kundi hili la askari wapya zaidi ya 3,000 na ushe hivi katika viwanja hivi vya Venance Mabeyo katika shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko. Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo hakusita kuwakumbusha jukumu lao la msingi katika ulinzi wa mipaka ya nchi, lakini na rasilimali zote zilizopo ndani ya nchi ya Tanzania.
Askari mnaohitimu mafunzo yenu hii leo, kazi ya jeshi ni kazi isiyo na muda maalum. Muda wowote na mahali popote utakapokuwa, wewe ni mlinzi wa taifa la Tanzania na wananchi wake. Muda wowote utaitwa kufanya shughuli au mafunzo kwa ajili ya kulilinda taifa letu.
Hata hivyo, vijana hawa licha ya kuonesha paredi iliyoshiba, kwa maana ya kuonesha paredi iliyopendeza, vijana hawa wameonesha mazoezi mbalimbali kuonesha ukakamavu na utayari wao wakiwa katika uwanja wa vita.
Umeona kazi iliyofanyika. Vijana hawa wameiva, sasa wako tayari kwenda kutekeleza jukumu zito, muhimu, gumu la ulinzi wa nchi yetu.
Acheni miemuko. Umepata mafunzo unataka kuemuka, sasa unaharibu kazi. Ukijifunza mafunzo vizuri, unakuwa na nidhamu na unakuwa na mipaka ya kufanya vitendo vyako vya kijasiri, ukizingatia kwamba lazima nizingatie maelekezo ya nini ya kijeshi.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya Kwata katika shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko eneo la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Dr. Kadoshwa TV saa 1.